Jana jana peaceful demonstration, wameshikwa vijana 11 kiholela. Nimemweleza Senator Maanzo, angekuwa na sisi hapa, Senator wa Makueni, nimemwambia ende atoe hao watoto kwanza 11, na wajue the mother of all demonstrations will be on the 25th of June mwaka huu, kuadhimisha ile siku Ruto aliamrisha watoto wa Kenya wauawe, wakauawa kwa bunge, mmoja anapigwa kutoka juu ya bunge na sniper, watoto wakauawa. Tulienda kuangalieni kwa mochari na tukaona mambo magumu sana. Siku hiyo 25th of June, mimi binafsi nimetangaza itakuwa always, tukichukua alternative government tutaiadhimisha kama public holiday kukumbuka vile vijana wa Kenya walimwaga damu for nothing, kwa kusema wataki nchi yao ipelekwe kama vile Riggy G anasema kama baiskeli ya kuibiwa. Wako mani ya mundu angete baiskeli anaenda ile speed haijajulikana. Yaani hivyo hivyo. Hivyo basi tumekuja leo Katutu, tuanzie hapa niseme hiyo, na ndio inasema hii maneno ambayo tunaelekea mwaka ujao. Na mwaka mukamba isie iwa mayo atu yu matuko matale maikeleko. Nati anono wa mayo ndiye zina mwonda lava matuko matale maikeleko. Matuko mabikie. Yutwe bakuwe kweteka ukoni. Na yutwe eteka ukone mwethe kama umembau andu maitu. Bayo ndungi. Matati enzi asio ndema suye kindu keke to Kalonzo kusumbe kamaimwa. Na ndio nasema safari hii ni kukomboa Kenya. Nyinyi mko tayari kukomboa Kenya? Safari hii wangapi wanasema kukomboa Kenya? Harambee! Wale wanasema Katutu huyu jamaa aende one term, one term, one term. Wekeni. Ay, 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 ay. Basi ikisema Wiper, komboa Kenya. Wiper. Sisi wana Wiper tuko mstari wa mbele, na ndio tumesema badala ya kuwa Wiper tunasema WPF. Sio naona vile nimebakia hapa mimi? WPF. Isionekane ni chama ya Mkamba, imeenda Kenya nzima. Sema WPF. Asanteni. Sasa nitawaalikieni viongozi wenzangu hapa, ndugu yangu.